Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Nyumbani kwema lakini.
Huku bwana niseme kwema lakini sio kwema kwa sababu nimekuja hapa bwana, nataka unishauri jambo moja.
Ndio.
Nataka mimi hivi nataka kuoa. Ndio nimekuja kwako bwana hapa nipate ushauri wewe kama kaka yangu, tujue tunafanyaje juu ya hili swala.
Sawa sawa. Sawa, jambo zuri sana kwa sababu unapooa ina maana utaachana na zinaa,
Yeah.
ngono zembe. Hivyo vitu vyote utaachana navyo.
Sawa sawa.
Na hata mtu yote akisikia jambo kama hili lazima afurahishwe nalo kwa sababu ni jambo la heri.
Mm.
Na tukija katika upande wa dini, pia hilo ni jambo ambalo litakuletea wewe thawabu.
Mm.
Pia tukija katika upande wa jamii, kila mtu litamfurahisha kwa sababu umeoa na lile tendo utakuwa unalifanya kihalali kabisa.
Mm.
Eh?
Mm.
Sasa
Mm.
kuna vitu ambavyo ningependa tushare. Unajua tena mimi mzee wa kuperuzi peruzi Instagram, Facebook,
Ni kweli.
Hivyo wewe mwanaume, hivi unajua kwamba nimekuchoka? Yaani nimechoka, limenifika hapa. Yaani unajua limenifika hapa. Tena sio hapa, yaani imenifika hapa utosini. Kimwinyi mwinyi, ueleweke kama ni mzee au ni kijana. Yaani wewe muda wote unachoendekeza wewe dini. Hujawahi kunitoa out, hujawahi hata kuniwish birthday. Shoga yangu juzi hapa kafunga mtatu tumemfanyia birthday, mpaka na mchango nimetoa. Lakini wewe mwanaume hata kujigusa hakuna. Mwenzako mimi nimeona hatuendani. Ninavyokuambia anaenda kuchukua bodaboda na kuja kuchukua vitu vyangu na rudi zangu kwetu Manzese.
Heshima na upole wako Asha, fanya nilichobarua nia na mazumuni yangu Asha, nilitaka nikuoe lakini umeniuzi Asha, ulipoanza kunidharau yale niliyokwambia yote mwenzangu umeyasahau Asha wewe.
Kwa hiyo wewe tafuta ambaye unaendana naye baba. Kwa heri.
Sikia nieleze nilichokukosea, kama barua nimeshatoa, wazazi wako wanaelewa, ndugu zangu mimi wote wanajua.
Jamaa aliandika hivi: sisi wanaume kwa wanawake tunahitaji mambo manne.
Wanne.
Akasema tunahitaji kupikiwa, unyumba, kupumzika na uvumilivu. Mwanamke anahitaji mambo mengi sana kutoka kwa mwanaume: mshikaji, rafiki, mwalimu, bosi, mpiganaji, dokta, shupavu, kiongozi, jasiri, mwerevu, muungwana, na uwe unaijua dini kiasi chake. Vile vile uwe unajali, uwe mwanamitindo, mnyanyua vyuma, mwanamichezo na mengine mengi tu. Lakini pia kuishia hapo, akasema hivi, hapo hapo mwanaume pia unatakiwa uwe fundi kitandani. Wewe unamtoa auti, wewe unampa pesa ya kutosha, pia usimsumbue sumbue.
Mm.
Pia akaendelea na kusema hivi, usiwe unaangalia wanawake wengine.
Mm.
Sio, unanielewa hapa? Sasa dini yetu sisi hapa tunahitaji kupata wanawake.
Wanne.
Sasa sijui itakuwaje.
Halo.
Alafu akasema tena anahitaji kununuliwa vizawadi vya hapa na pale, kumsifia alivyoumbwa, kumsifia alivyopendeza, siku yake ya kuzaliwa, hiyo ni muhimu sana. Pia kumbukumbu ya ndoa yenu, nafikiri ndo tunapoelekea huko sasa.
Ni kweli.
Siku ya Valentine Day Akasema muhimu sana na uwe makini.
Mm.
Na mimi pia nakusisitiza tena, muhimu sana na uwe makini. Jifunze kutouliza change ukimpa pesa ya shopping. Usipende kubishana naye kila wakati. Usisahau kumtumia na ya kutolea. Akaishia hapo. Kifupi, ukija kuangalia kama ni mambo madogo madogo, alafu kama ni mambo ya kijinga hivi, lakini wanawake wa siku hizi kiukweli ndio vitu ambavyo wanavipenda sana. Kwa hiyo mimi binafsi nimeangalia nikaona mpaka nikivitimiza hivyo labda naweza nikashawishika kuoa, lakini mimi sikukatishi tamaa. Kama kuna mazuri ambayo umeyaona yabebe, kwa sababu mimi nitaendelea kuishi naye. Mimi ni hayo tu mdogo wangu. Kuna mwanaume anaweza kutimiza vyote hivi?